Hii ni Ayo TV na millardayo.com na nina taarifa kutokea bungeni Dodoma. Ofisi ya bunge inatoa taarifa ya kwamba katika siku za hivi karibuni baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa watoro kwa kutohudhuria vikao vya bunge bila ruhusa ya spika kwa muda wa wiki mbili, kinyume na masharti ya kanuni ya 146 inayosisitiza wajibu wa kila mbunge kuhudhuria vikao vya bunge. Aidha, ofisi ya bunge imesema ifahamike kwamba wabunge hao walisusia vikao vya bunge huku wakiwa wamelipwa posho ya kujikimu ya kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 17 Mei 2020. Na kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 5 ya kanuni za bunge, spika alitoa masharti mawili kwa wabunge hao kama ifuatavyo: A, kuwataka wabunge hao kurejea bungeni au kurudisha fedha walizolipwa mara moja. B, kwa kuwa haijulikani wabunge hao walipo, watalazimika kuwasilisha ushahidi ya kwamba wamepimwa na hawana maambukizi ya virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kuingia bungeni. Wabunge hao ni hawa wafuatao: Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Esther Amos Bulaya, Halima James Mdee, John Wegesa Heche, Joseph Osmund Mbilinyi, Peter Simon Msigwa, Rhoda Edward Kunchela, lakini pia Pasco Yohana Haonga, Catherine Nyakao Ruge, Devota Matthew Minja, Joyce John Mkia, Aida Joseph Renan, lakini pia Upendo Furaha Peneza, Grace Sindato Kiwelu pamoja naye Joseph Leonard Haule. Hivyo basi, kwa taarifa hii na kwa mujibu wa kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za bunge inayohusu usalama katika maeneo ya bunge, spika wa bunge ameagiza kitengo cha usalama cha bunge kutoa ruhusu wabunge ambao wametajwa hapa kuingia katika maeneo ya bunge kuanzia leo Jumatano ya tarehe 13 Mei 2020 mpaka pale watakapotimiza masharti ambayo tayari nimeyasema hapa. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya spika kutokea bungeni Dodoma. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA, na hii ni Ayo TV na millardayo.com.